Karibu katika Clouds Habari. Tunayo mengi ya kujulisha ndani ya Habari Tanzania, Mwewe Habari Kimataifa na Viwanjani. Mimi ni Godfrey Kusolwa, karibu.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Naam, tuanze kwa kujikita ndani ya Habari Tanzania ambapo kampuni ya Clouds Media Group imekabidhi hundi ya shilingi milioni 25 kwa binti Benadeta Msigwa, mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Mzumbe mkoani Morogoro anayesumbuliwa na tatizo la kupoteza nuru ya kuona. Salumu Mwenye Mkuu amehudhuria hafla ya harambee ya kumchangia binti huyo kuweza kufanikiwa ama kutimiza ndoto yake, ikisomwa na Filipo Mwihava.
Kutoa ni moyo na sio utajiri. Msemo huu wa wahenga umekuwa ni kauli mbiu ya kuamsha ari ya kusaidiana, iwe katika kipindi cha huzuni ama furaha, ukiwa ni utamaduni tu wa Mtanzania.
Maisha magumu ambayo nayapitia ya kutokuona, kila kitu nasikia, na nilitamani leo niweze kuwaona mmoja mmoja kila mtu anayenichangia, lakini haijawezekana. Ila naamini siku itafika ambapo wote nitawaona na nitaweza kuwashukuru nikiwa nawaona watu wote.
Kulingana na itikadi hiyo, kampuni ya Clouds Media Group imekabidhi hundi ya shilingi milioni 25 zilizochangwa kwa ajili ya matibabu ya Benadeta Msigwa. Huyu ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Mzumbe mjini Morogoro aliyepoteza nuru ya kuona. Mkurugenzi wa vipindi na uzalishaji Ruge Mutahaba akizungumza sasa kabla ya kukabidhi hundi hiyo, amesema fedha hizo zimepatikana kupitia kampeni ya Kipepeo inayolenga kumpa nguvu na ujasiri binti aliye katika hali ya kukata tamaa.
Clouds ni redio ya watu. Sababu kubwa ya kwenda kupeleka huu mchango kwa wananchi ni kuondoa dhana kwamba tunapopata matatizo, hili ni jambo la serikali, hili ni jambo la shirika, hili ni jambo la Mtanzania mmoja mmoja. Tukiunganisha nguvu zetu, vitu vitafanikiwa, na naomba tuendelee kuisupport project ya Kipepeo kwa sababu na uhakika baada ya kufungua njia na Benadeta, vipepeo wengi tu watakuja ambao inawezekana wakawa wanahitaji msaada.
Binti Kipepeo Benadeta Msigwa akizungumza baada ya kukabidhiwa hundi hiyo, amewashukuru Watanzania walioguswa na changamoto inayomkabili na kuamua kumsaidia kupitia Clouds Media Group.
Pamoja na hao, napenda pia kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli pia kwa kuweza kutoa mchango wake yeye na familia yake wa shilingi milioni 10. Nasema asante sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuonyesha sapoti kwa mimi mwanafunzi. Mungu akubariki sana popote alipo, kama ananisikia, nasema asante sana.
Katika hafla hiyo kulifanyika harambee ya Give a Gift of Sight iliyoandaliwa na wanafunzi wa Mzumbe, ambapo mkuu wa mkoa wa Morogoro Dr. Steven Kebwe na mkuu wa wilaya Mvomero Bi Betty Mkwasa wakatumia jukwaa hilo kuzungumza namna vile walivyoguswa na mkasa Benadeta.
Ni jambo ambalo kwa nafasi hii nilionayo mimi nitashirikiana vizuri sana na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, tuweze kupata mwelekeo halisi nini cha kufanya.
Kwa hiyo ndugu zetu wa Clouds wamekuwa ni watu ambao pamoja na kutupa habari na kutuburudisha, lakini ndugu zetu hawa wamekuwa mstari wa mbele katika kuisaidia jamii.
Binti Kipepeo Benadeta Msigwa kwa sasa yupo kwenye hatua za kwenda kutibiwa tatizo lake la kupoteza nuru ya kuona, ambapo uongozi wa Clouds Media Group, wafanyakazi wake na Watanzania kwa ujumla tunakuombea kwa Mwenyezi Mungu upone haraka ili ukamilishe ndoto zako kimaisha.
Hakika zawadi ya kuona inawezekana kwa Benadeta. Tuangazie mengine yaliyojiri ndani ya Habari Tanzania ambapo serikali imetahadharisha kuwa asilimia 61 ya eneo la nchi nzima iko hatarini kukumbwa na janga, huku mito mikubwa inakauka ndani ya kipindi cha miaka 15 ijayo kutokana na kasi ya uharibifu wa mazingira. Taarifa ya Ntibashima Edward inayosomwa na Salema Sudi inafafanua zaidi.
Familia hii iko katika hali ya huzuni kubwa baada ya kushuhudia mifugo yao ikiwa imekufa kutokana na ukame. Na sasa hawajui kesho yao itakuwaje, na hiyo inatajwa kuchangiwa kwa kiasi kikubwa na uharibifu wa mazingira. Uharibifu wa mazingira unaelezwa kuendelea kushika kasi nchini, na tayari serikali imeliona hilo na kutoa tahadhari juu ya hali hiyo.
Tukiendelea na mwenendo huu huu wa uharibifu wa vyanzo vya maji, mito yetu mikubwa hapa nchini, Mto Pangani, mto Rufiji, mto Wami, mto Ruvu, mto Ruaha, mito hii ndani ya miaka 15 itakauka na taifa letu litakuwa hatarini.
Waziri huyo akatoa muda wa miezi miwili kwa wale ambao hawana vyeti vya tathmini ya athari ya mazingira katika shughuli zao.
Sasa sisi tunatoa muda wa miezi miwili mpaka tarehe 1 Agosti kwa wale ambao hawana vyeti vya tathmini ya athari kwa mazingira katika shughuli zao, waende kwenye Baraza la Taifa la Usimamizi wa Mazingira NEMC ili kufanyiwa ukaguzi wa mazingira, yani environmental audit.
Siku ya mazingira duniani ambayo huadhimishwa Mei 5 ya kila mwaka, kwa mwaka huu kitaifa imeambatana na kauli mbiu isemayo tuhifadhi vyanzo vya maji kwa uhai wa taifa letu.
Na nikukumbushe tu kwamba wiki iliyopita ilikuwa wiki muhimu sana kwa bara la Afrika, ikiwa ni siku ya Afrika kama mtakumbuka, na manispaa ya Iringa imeanza yenyewe ujenzi wa makumbusho ya kisasa ambao katika mpango maalumu uliopewa jina la Fahari Yetu na kutumia zaidi ya shilingi milioni 240. Salehe Masudi ameandaa taarifa inayosomwa na Tamimu Adam.
Hawa ni mafundi wakiwa katika harakati za kukamilisha uwekaji wa samani katika jengo la makumbusho ya kisasa iliyojengwa katikati ya manispaa ya mji wa Iringa. Mradi huu wa ujenzi wa makumbusho hii umo katika mpango maalumu uliopewa jina la Fahari Yetu, ambapo umetumia zaidi ya shilingi milioni 240 kulikarabati jengo la makumbusho hii pamoja na kuwekea vifaa vya kisasa vya kuhifadhi.
Tungetamani hii iwe mwanzo tu, yani tuanzishe hii senta moja Iringa, lakini pia katika mikoa mingine, kama kila mkoa ubuni mradi kama huu pia wa kutunza urithi wa utamaduni kwa ajili ya kuendeleza utalii.
Licha ya kuhifadhi utamaduni, jengo hilo pia litatumiwa na wanafunzi wa vyuo mbalimbali ili kupata mafunzo kwa vitendo juu ya utalii na utamaduni.
Na sasa hivi ukarabati wake umeisha, na hivi vifaa tulivyovikusanya sasa tunavitengenezea namna ya kuviweka mle ndani na kuvikamilishia maelezo yake, na hasa ndiyo sababu ambayo imetukusanya leo tuzungumzie uzinduzi wa makumbusho ya mkoa Iringa.
Wakati ujenzi huo ukikaribia kukamilika, kaimu chifu wa kabila la Wahehe ameibuka na kuelezea mpango huo.
Nafahamu kabisa lile fufu ni darasa la kizazi kinachoendelea chini ya Fahari Yetu kama hivi inavyokuja na chini ya Mtanzania Mhehe anaishi Iringa.
Hata hivyo, kaimu chifu huyo ameishauri serikali kujenga majengo ya maendeleo katika sehemu zenye historia kama ya Chifu Mkwawa.
Tanzania kwa kushirikiana na shirika la misaada la Marekani USAID wamezindua mpango wa kupambana na malaria ujulikanao kama Kliniki Chandarua, ukiwa na lengo tu la kupunguza vifo vitokanavyo na ugonjwa wa malaria nchini. Zaidi Sofia Kesi.
Akizindua mradi huo kitaifa, mkuu wa mkoa wa Mtwara Halima Dendego amewataka wanawake kuhudhuria kliniki wakati wa ujauzito ili kupata ushauri wa kinga dhidi ya malaria, ikiwa ni pamoja na kupata chandarua kitakachomkinga dhidi ya ugonjwa huo.
Katika tafiti zilizofanywa mwaka 2007 2008 zilionyesha mkoa wetu wa Mtwara maambukizi ya malaria ni asilimia 33.6.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa ofisi ya afya ya shirika la misaada la Marekani USAID Anna Bodipo amesema ushirikiano wa serikali ya Marekani na Tanzania katika mapambano dhidi ya malaria umeonyesha mafanikio makubwa.
Fighting malaria is critical priority for the U.S. government. Over the last decade, United States President's Malaria Initiative, or PMI program, has partnered with Tanzania in this fight and has made great strides.
Kuangalia takwimu za miaka 5 iliyopita, tumeweza kupunguza maambukizi ya malaria kwa asilimia 50. Hii ni hatua kubwa katika mapambano haya na inatokana na uwezo wa rasilimali nyingi zilizotumika kutoka kwa serikali yetu na ambazo kwa ujumla wake zimesaidia katika mafanikio tunayoyaona katika kudhibiti malaria.
Kwa sasa umefika wasaa wa swahiba wako mwewe. Kapita wapi leo? Tuangalie.
Chuo Kikuu cha Iringa, mmoja ya vyuo vilivyoleta mapinduzi makubwa ya elimu hapa nchini, Mwewe anafahamu fika kuwa wasomi kibao wa nchi hii wametokea katika chuo hiki. Sasa Mwewe ameshangazwa mno baada ya kuiona barabara ya kukifikia chuo hiki jinsi ilivyo. Kwa kweli kibarabara hiki cha mchanga hakifanani hata kidogo na hadhi ya chuo hiki. Mwewe anawauliza wahusika wa halmashauri ya manispaa ya Iringa, hivi mchango wote wa chuo hiki ni kweli mmeshindwa kutengeneza barabara hii ya kufikia chuoni hapa? Hivi mnajisikiaje kuwaona wanafunzi, walimu, wageni kutoka nje na ndani jinsi wanavyopita kwenye vumbi na makorongo wakati wakienda chuoni? Kwa nini mnashindwa kuiwekea lami sehemu ndogo tu ya barabara ya kufika chuoni? Manispaa ya Iringa, oneni aibu. Ndiyo, oneni aibu. Nafanyeni haraka, tena haraka mno, ili mukiwekee lami kipande hiki kidogo tu, ili walimu na wanafunzi wapumzike vumbi. Mwewe amemaliza, amewaonyesha tu, halafu kutoka chuo kikuu cha Iringa anaruka zake huyo.
Mji wa kihistoria Iringa. Tuelekee mapumziko mafupi, tukirejea ni habari kimataifa.
Ukiwa Mtanzania wa kisasa ni hakika unahitaji kwenda na muda. Ungana na Habari Kimataifa kwa habari za wakati huo huo.